Watoto wamefunga shule, walakini angalia watoto wanashughulishwa mno na matuition, kwenda kusoma tuition. Walakini ukija madrasa, mwalimu wa madrasa ana watoto wawili amekaa nao anawafundisha. Watoto hawana maendeleo. Wallahi wa billah, mtoto ana mwaka mzima hajamaliza juzuu. Kwa sababu gani unafikiri mzazi? Mzazi kwa sababu hakuna ile siku ambayo miongoni mwa siku atakaa chini amuulize mtoto wake. Hakuna siku miongoni mwa siku atasema nimfuate ustadhi wa madrasa nikamuulize maendeleo ya mwanangu na ni kwa nini mwanangu hana maendeleo. Wallahi billah, madrasa hakuna aliyetoa hata shilingi 200. Nikisema hivi sina maana kwamba wazazi watoe mishahara ya wanafunzi, na kusudia kwamba hakuna gharama yoyote unayoingiza kwa yule ambaye anakufundishia mtoto wako. Mtoto anasoma bure, walakini pamoja na kwamba mtoto anasoma bure, wewe pia hauna habari ya kusema mfuatilie mwanao. Ittaqillaha ayuha al-ab, ewe baba mche Allah, ewe mama mche Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wa billah, wallahi wa billah, tukikaa katika kuwafundisha watoto hawa, kuna wakati machozi yanatutoka na kuna wakati tunaumia kwa hali ya juu mno. Kwa nini sisi tumekuja kufundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wazazi ambao tumewafata kwa lengo la kufundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hawana habari na kuwafuatilia hawa watoto? Mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa. Mtoto ikiwa unampatiliza tu katika masala mazima ya elimu ya mazingira, ataijua kwamba hii ndio elimu yenye umuhimu tu. Leo hii tuna watoto asilimia wote, tuseme asilimia yote madrasa, watoto hawana misahafu, watoto hawana vitabu vya kusomea. Hivi wewe mzazi unamleta mwanao unamwambia aje madrasa, hana msahafu, hana juzuu, unatarajia afundishwe kwenye nini? Mtoto akija anazima juzuu kwa mwenzake afundishwe. Baada ya hapo inarejesha juzuu, anarudi nyumbani mikono mitupu kama alivyokuja. Ndugu zangu katika imani, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala tusiifanye hivi, wallahi wa billah, Allah subhanahu wa ta'ala ataenda tuuliza. Fattaqullaha ibadallah wa rabbu auladakum, waleeni watoto wenu ala alqur'ani wassalati wal adab, waleeni watoto wenu katika Qur'ani na swala na adabu. Fa innahum amanatun, hakika hawa watoto ni amana, mmeaminiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwapatia hawa watoto. Kuna wenzenu wanahangaika usiku na mchana, wanatafuta watoto hawapati. Wewe umegaiwa watoto wawili, watatu, wanne, watano. Watoto hao hauna habari ya kumshukuru Mola wako kwamba katika watoto wangu hawa wanne, watano, hawa wawili ambao wao wanasoma elimu ya mazingira, au hawa watatu ambao wanasoma elimu ya mazingira, huyu mmoja akaisoma elimu ya akhira. Hizo fikra hatuna. Unaona kumpata mtoto ni ujanja wako. Wallahi wa billahi, ndugu zangu katika imani, natumia viapo vingi katika hotuba yangu hii ili iwe ni ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Hakuna anayejua machungu ya kufundisha Qur'ani isipokuwa yule ambaye anaifundisha Qur'ani. Hakuna mwalimu ambaye hataki kuona maendeleo ya watoto wake. Sisi tunaumia kila tukikaa, hatuoni maendeleo ya watoto, lakini ukija ukiangalia, shida sio mtoto, shida ni wazazi wanaowasimamia watoto. Shida ni wazazi na walezi wanaowasimamia watoto. Kwa nini tusionyeshane ushirikiano? Mzazi anapomfuatilia mtoto wake shule akawa ndo anapomfuatilia mtoto wake madrasa, tena ikawa huenda madrasa ikawa ni zaidi kuliko hata shule. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunaona madrasa ni jambo la kawaida mno. Madrasa imefanya kuwa ni ya ziada, elimu ya mazingira ikafanya kuwa ni ndo ya baadaye. Tufahamu ya kwamba elimu ya mazingira inatufaa hapa duniani tu. Baada ya wewe kuondoka katika ulimwengu huu, elimu ya mazingira haitokunufaisha chochote. Hautaenda ukaulizwa what is your biology, sijui utaulizwa hivyo vitu. Ukifika kule utaulizwa man rabbuk, man nabiyuk, ma dinuka, madha kunta taqulu fi hadha rajul. Hayo ndio maswali ambayo utakuwa unaulizwa wewe. Walakin pia katika faida, miongoni mwa faida za kuwafundisha watoto, pale ambapo utakapokuwa umetangulia mbele ya haki, wewe mzazi umemwacha mtoto mwema, mtoto ajuaye kuswali, mtoto ajuaye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, mtoto anayejua thamani ya mzazi aliyoisoma ndani ya Qur'ani. Ukiacha thamani ya mzazi ya kulelewa tu, thamani ya mzazi aliyoifundishwa na dini, mtoto huyu hatokaa siku mbili tatu pasi na kumwombea mzazi wake dua. Walakini ukimwacha mtoto ana elimu moja tu, elimu ya mazingira, mtoto huyu kwanza wakati wa fariki ndo wa kwanza atakayechukua hatua ya kwanza kwenda kumtafuta shekhe aje akuombea dua. Kwa maana kwamba kuombea dua wewe hawezi mpaka akamuite shekhe aje aombe dua. Ndugu zangu katika imani, Mcheni Allah. Wewe kama una mtoto, wewe kama una mjukuu, wewe kama una neema ya mtu ambaye umewekwa kwamba umlelee mtoto huyo, umkuze wewe kama mzazi au kama mlezi, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Allah kuhusiana na watoto wenu. Ndugu zangu katika imani, hakika hii dunia wanachuoni tuhabarisha kwambia inna dunya daru fanai, hakika hii dunia ni nyumba ya kuondoka. Hii dunia hii, hivi viyoyozi, feni na vinginevyo ambavyo tunanufaika kwavyo, neema ambazo tunastarehe kwazo hapa duniani, tufahamu ya kwamba inna dunya daru fanai, hakika dunia ni nyumba ya kumalizika. Wal akhiratu daru baqa'i, na akhira ndio nyumba ya kubaki. Fala taj'alu hammakum al-akbara, msijalie makusudio yenu makubwa huwa taalimu dunya faqat, msijalie makusudio yenu ni kuisoma dunia tu. Watahmilu dina auladikum, na mkao mapuuzia kuwasomesha watoto wenu, kwani hakika malengo si dunia, malengo ni yale ambayo yanapatikana baada ya dunia. Mcheni Allah enyi wazazi wa kiume, mcheni Allah enyi wazazi wa kike. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah.